Shabani King TV.
Yo, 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 this Shaban King TV, kumira my boy again, Cheetahs Prezome, Mr. Big Love. Kwa leo kuna mdada fulani hapa nitakwenda kuishi naye kwa dakika chache sana, kupiga naye mastori kuhusiana na game hii hapa. Dada, mambo vipi? Unaongea Kiswahili Kiingereza?
Yeah.
Au tuende Kiswahili. Vipi hali? Maisha yanaendaje? Tunakuona hapa leo, sijui kama unakuja kufanya nini hapa.
Nilikuja kuangalia game.
Yaani hivyo ndio kwa timu yetu.
Yeah.
So unaishi hapa hapa Kansas City?
Yeah.
Ya, vipi ungejitambulisha kama kwa majina hivi watazamaji wenyewe?
Kwa majina naitwa Binja.
Nani?
Binja.
Ya, kwa majina yake anaitwa Binja hapo kama ulivyomsikia hapo.
Binja.
Binja.
Yeah.
Oh, anaitwa Binja, sorry. Anaitwa Binja. Alright. So mimi ningependa kuishi nawe kwa dakika chache hapa kuhusiana na game ya leo. Vipi kwanza unawaza nini kuhusu game ya leo? Ushindi lazima vipi?
I think we're gonna win.
Lakini maybe labda kuna time afu kama timu yenu kukataga hivi mkifungwa nini kwa sababu haiwezekani tu kila siku ndio mnafungwa fungwa. Kuna time na nyinyi mtafungwa. So mkifungwa nyote unajisikiaje?
Like kufunga like
Kufungwa yani mkilose game.
oh, like it's normal to lose a game.
Unajua Kiswahili?
Yeah. And that's why it's like ni kawaida kupoteza match.
So mkipoteza ni kawaida lakini wageni.
No, si, no, I mean like kuumia ni kawaida na kupoteza game ni kawaida.
So kwa mechi ya leo maana timu za pande zote mbili zimejipanga na kwamba kila mtu anakuja hapa kwa sababu anachezea pesa. Vipi kwanza leo mkiluzi game utalala kweli?
Yeah, I mean nitalala hata kama tume lose maisha itaendelea bado.
Hata kama mkiluzi maisha yataendelea na kesho tena tu kushinda.
Yeah.
Alright. So kumbusha kwa jina ulisema unaitwa nani?
Binja.
Anaitwa Binja.
Yeah.
Alright. So vipi kwanza ukipewa kwamba nikikuuliza kama swali kwamba tunaishi hapa Kansas City, vipi masista hapo unaonaje?
Hmm?
Yaani wanawake wa hapa marafiki zako, yani wanawake wako same age na wewe unaonaga wanakuwa vizuri ama?
Yeah, like hapa Kansas.
Yeah.
Yeah.
So kwa sababu nyewe wanawake mnakuwa na tabia tofauti, wanawake wenzangu wanakuwa mbea, akimwambia fulani kitu yani chukiaje shogile sijui BFF nini na nini. Vipi wewe kwanza unakuwa unachukuliaje?
Mimi like si marafiki yangu. Ama like but not like my friend.
So alright. So ukipewa nafasi utaje marafiki yako watano ambao unakuwa unawaamini, unaweza taja nani?
Watano, Bahati, kuko Jane, Josivoni na kuko mwingine kwa masomo. So huo ndo watano.
Ndo marafiki yako ndio unaona kabisa kila kitu naweza nikashare nao.
Yeah.
Na hapo tunaona ni vijana wanakuja kucheza hapo. Labda hapo kuna brother yako fulani anacheza hapo.
Yeah, kakangu number 3.
Namba 3 ndo ni kaka yako.
Yeah.
Kaka yako tu kupigia Mike.
Yeah, wadamu.
Ni tabia gani ambazo upendagi za vijana hapa?
Wapa.
Tabia ambazo upendagi kabisa.
Vijana wa hapa like wengi wanaka lazy, you know, yeah, like hawataki kufanya kitu na maisha yao.
Lazy. So ukipewa nafasi ya kushauri unaweza kushauri nini vijana wenzako?
Watafute maisha.
Sasa maisha uwape njia ili watafute maisha kwa njia gani?
Maisha like by invest in themselves, kama tena college kama ba nani baanze kwa business, you know, something ndo nao bata like kitakuwa kyao.
Ina maana wewe unaamini katika kusoma, mtu akisoma ndio kwamba anaweza kupata maisha.
Yeah, lakini like si tu kusoma. Kuko trade school, kuko wengine, you know.
Ina maana lakini unawashauri tu kwamba wa invest.
Yeah, in themselves.
Wapambanie maisha yao wenyewe. Aha, tukija kwa upande wako kwanza wewe jinsi ninavyokuona hapo. Dan Chan, jina lako ngumu kabisa na Yaani jina lako ya brand, wanawake mkosage majina hapa brand.
Binja.
Jina lako ya brand ndio
Ah, mimi sina, hapana, mimi sina brand. Hiyo Binja ndio jina langu.
maybe wengine anataka ungekuta hivi njoo hapo inatibiwa queen ama wangu sijui.
Hakuna hiyo tu. Ukiulizwa Binja tu.
Najua nyewe wanawake mkija mpira mnakuja kuangalia mtu mmoja ambao unasema mimi leo naenda kumwangalia mtu fulani. Maybe leo umemfuata nani hapa kwa mpira? Kuachana kaka yako kwanza.
Simjui hata.
So unakuja kuangalia mpira lakini kuna mtu wako ambao unamweka rohoni.
No, kuangalia, no, no kuangalia timu tu. Niko nacheza.
Hapo hakuna mtu wako fulani guy wako tofauti na brother.
No.
Lakini watu tunawafahamu na watu tunakuwa na mazoea nao.
Ah, sio wote ndio nabajua. Kwa ndio najua, kwa ndio naongea nao.
Ina maana leo unaamini kabisa ushindi lazima.
Ah, siamini kama ushindi lazima.
Ina maana uamini timu yako sasa kama inaweza ikawin.
Tukipata hapana, si kuamini. Tukipata tunapata. Unajua hatujui who's gonna win na ndo atawin.
Mbona mashabiki wa kundi nimepiga nao interview lakini ulifanikiwa Kusema kwamba wao wamekuja kuwini, hawakuji kucheza na kelele. Sasa nikija kwako ukisema eti kwamba haujui nani watawini, ni kama unachanganya kidogo.
Si hivyo. Like katika mpira, like hawezi kujua nani watawin. Nikwambia timu yako, yes, nawaamini, lakini sijui nani
Ina maana unasubiri tu mchezo uchezwe, unaamini kwamba ni hivi.
lakini naamini.
Mshabiki wa timu nyingine akija kusema kwamba anataka kuweka dau na wewe chini mbeti, kwamba mbeti yani mweke dau kwenye hii game hapa.
Bet.
Wewe uweke pesa zako na wewe aweke pesa zake ili muweke hii game ambao nyinyi mkifunga unachukua na wao wakifunga anachukua. Unaweza ukaweka kama unaamini timu yako.
Kama niko na, lakini kama sina pesa.
Kama uko na pesa unaweza ukaweka.
Yeah.
Kwa sasa mtu akija hapa unaweza ukaweka. Najua unazo.
Siwezi kwa juu sina.
Uko na pesa zako kasha kwa
Ah,
Na vipi kwanza nikuulize, nikisema upande wa mahusiano yako unakaa upande wa mahusiano ukoje?
Huh?
Haupendi au kwanza kudate au haujawahi pia underage
No. No. Yeah.
Alright. Hiyo ni jambo zuri sana kusikia, lakini nadhani kwa sasa vijana wengi hawatamani, hawasikii na hawapendi kuelewa kwamba huyu demu huyu mwanamke ni underage, huyu ni hivi ni hivi ni hivi. Labda kuna vijana wenu hapa hapa ambao wanapendaga kukusumbua sumbua
Yeah, that
Don't worry.
tu
wako wa mingi.
yaani hapo hapo mbele unaona maybe siwezi nikakupa nafasi ya kuwataja, maana kama unaweza ukaona kama unawaibisha mbele, lakini kipi unaweza ukawashauri?
Wako wa
Maana yeye mwenyewe akisikia tu, hata kama kumtaja yeye mwenyewe akisikia tu Instagram anasikia huyu kitu gani unaweza ukawashauri watu?
Bro, hey, nigga, go one, bro.
Yako
Moyo mutre good.
basi na bajuu maisha itakuwa no always wenye shobo tu pamoja kama mwingine
Lakini maybe anakupenda labda
me, I don't care.
hata ile kwa town.
Yeah, lakini sio care.
Ina maana sasa wewe uko unafagilia vijana wenu hapa hapo state inakaaje kwanza tueleweshe. Maybe kwa state nyingine inaweza kawa nasikia na
Hapo
vipi kwa mtu akitaka kupata anapitia njia gani ili?
apita jangani aje?
Yaani akitaka kupata maongezi na wewe anakutafutaje Instagram, anakutafuta kwa jina gani?
Ah, sijui. Oh, my Instagram Nasa is underscore
Nasikia vijana huko, rudilia tena vijana wasikie.
Ah, ah, hapana, lakini basi nitafute,
Na hawatakutafuta wewe, rudilia tu vijana wasikie.
baju nitafuta ni block.
Ukizi
Mfollow tu is Binja its_binja.
eh bana, hiyo nani yake hiyo jina yake hapo tutaitaji hapo chini hapo, vijana ambao wanapenda kumtafuta huyu msichana kutokea hapa Kansas
Hapana, ukinitafuta
Kabisa nani
City.
block.
peace tena.
Yeah, I'm here, man.
Don't worry.
I'm just waiting for you.
Eh bana, mimi nichukue muda wako sana, maana tunataka kuanza, nadhani umekuja hapa kuandaa mpira. Hebu tutajie kwanza, tuambie kama ushaidate na achana kwanza na vitu kwenye ya.
Me
Ngapi? Watano. Zero. Ina maana kwanza au kwa unafagilia mapenzi hata wa nje state watu
No.
Hello.
watatu. Sasa ni umri gani ambao unapenda unasemaga eti kwamba nikifika umri na mimi nitaanza kudate?
Hi, how you doing?
Like 21.
No. Wow. Hata wewe utakuwa ushakuwa like single like zamani.
No.
Sasa mimi ushaanza kudate.
Are you African?
No.
Yo, are you African, right?
Mshibe.
You are African.
Unatamani kufanya kitu gani hapo baada ya kumaliza high school? Nadhani kwa
Yeah.
Sako mazoezi.
Nitaenda college.
Hey, I want to talk to you.
Yeah.
college umalize college.
Na si kumaliza college.
Tuke bacha baso bacha na
Lakini
bacha baso bacha na bakuimola.
Hey, move. Hey, move.
lakini
Yaani unataka umalize high school kwanza ni uhakika.
yes. Na college katikati.
Ushuke na
Otia bacha.
ndio unataka
Kabila ni macha.
Maybe.
wanaume.
I'm
Mimi ndo nitabatafuta tu.
Ela ni mwenye.
No, si ndio utakuwa ready sasa, maana mimi nadhani wanaume mpaka sasa wanakusumbua.
I guess so.
Eh bana, shauri tena wale wanaume ambao wanakusumbua.
Baniache. Baache shobo.
No, unajua mwanaume hapo kina shobo kwa sababu mwanaume ana umri wa kukutongoza wewe. Sasa ukisema aje shobo,
Banakana shobo bapa Kansas.
ina maana wanaume wapo ache shobo.
Ba yeah, bako na shobo.
Acha niwaibie siri wanangu wa Wichita Kansas. Hapa kuna mdada ambaye hapendi kudate na wanaume wa hapa. Maybe nyoa Wichita Kansas mnaweza mkaja.
Si hata wote bako na shobo.
Tuseme kwanza jinsi mwanaume ambaye unapendeleaga. Tu achana kwanza na kitu date, sipendi kwa kudate mimi. Labda unakuwa na mwanamume ambaye unamwekaga mkichwa chako, mimi napenda mwanaume akuwe hivi, akuwe hivi, akuwe hivi, akuwe hivi, akuwe hivi, akuwe hivi. Mtaje kwanza hapo watu wajitengeneze. Useme mimi napenda.
Hawezi kujitengeneza, hawawezi, baju hawawezi.
Sema kwa unapendaga watu.
Me?
Awe.
I don't know. Nafuatilia hiyo mambo.
Maybe unaona mwanaume maybe akijua anaweza kataja mimi napendaga mwanamke akuwe na shape, akuwe na sura nzuri, akuwe na tabia nzuri, akuwe na nini. Sasa wewe ukipewa hizo wewe utaje sasa hizo kasoro zako zikuwe kwa wanaume, unaweza kusema vijana wangu wajitengeneze, maana mimi najua na vijana wengi.
Hawajajitengeneza.
Wewe taje hizo kasoro afu utaona demu yako baadaye.
You gotta believe in God. You gotta have something yourself.
Kocha anafanya nini kocha? Niko najua kocha. Ona kamera hiyo. Tushaandikiwa ma Niko hata nikuja hapo.
Ni huku ni huku. Kamera iko wapi?
Niko hata kwa maliza kurekodi afu nije.
Unaweza kuwa
Kocha niko subiria malize kurekodi afu.
lakini ukuwe na kitu kingine. Kwa juu maybe it might not work out, ndio unakimbilia huko. Maybe kutumiki ndio unakimbilia huko.
Ina maana wewe labda nishaelewa hapo, wewe unapenda kuolewa na mtu.
Si mtumishi wa Mungu hivyo.
Life coach.
Si anakuja lakini
Vipi hao vijana vadededesha wafuga rasta nini? Unakuwa unafagilia?
No.
Why na vijana sasa wanahisi kama style yao akikuwa na drip safi mwanamke lazima amtake.
Eh, si kila mwanaume.
Ama nani mwanamke?
Yeah.
Mimi nadhani video nataka neno moja kwa timu yako.
I wish them the best and I hope we win.
Na neno moja kwa timu nyingine pinzani na timu yako.
Sina. Kwa juu nikiwish them bad luck ama hiyo bad luck inaweza kuturudilia tu.
Alright, tulisema TV yetu ni Shabani King TV. Unaweza ukaambia mafans nini wa Shabani King TV?
Mafans, sina kitu ya kuambia.
Like kusema like wa share my video, wa subscribe.
Oh yeah, mfollow, subscribe, like my videos na comment.
Yo, bana, this is Shabani King TV, kumira maboy K Cheetos Prezome Mr. Big.